Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati popote pale ulipo, matumaini yangu basi kabisa uko makini mbele ya runinga yako ukisubiria kipindi chako pendwa cha Mahanjumati. Kipindi ambacho basi utakuwa nami Zainab Issa kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa Isis Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam mwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia kipindi hiki mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tutaongelea viungo. Kwa hiyo nikusihi tuwe wote kwa muda huo wa nusu saa ujionee mwenyewe elimu hii ambayo tutaitoa kuhusiana na viungo vya aina mbalimbali, matumizi yake na jinsi gani ambavyo vinaweza kutumika kama kuchangamsha chakula lakini pia kiafya zaidi.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Naam, kama nilivyokuambia basi mpenzi mtazamaji, leo tutaongelea viungo. Kwa hiyo kwenye viungo basi kuna viungo vya aina mbalimbali. Viungo viko vya mbegu kama unavyoviona, kuna vya magome ya miti kama hizi ambazo ni ya mdalasini, lakini pia kuna ya majani. Majani ziko za aina mbili, kuna fresh kama hizi unazoziona pamoja na dry herbs. Na pia tuna viungo vya aina nyingine ambavyo hivi tunaviita roots, yani vya mizizi ambavyo viko hapo mbele. Vyote nitavielezea kimoja kimoja na matumizi yake. Tutaanza na viungo ambavyo ni vya mbegu. Kuna hiliki. Hiliki kama unavyoona ipo katika gamba lake. Kwa ukitaka kuitumia hii hiliki inabidi uimenye kama hivi ili kupata hii mbegu ya ndani kabisa ya hiliki. Lakini pia hiliki hii unaweza ukaitumia ikiwa bila kumenya. Na jinsi ya kuitumia hii hiliki basi ina matumizi ya sehemu nyingi tofauti. Unaweza kutumia kwenye kupikia mchuzi ama wali, ama pia unaweza kutumia katika vitu vitamu vitamu tunasema dessert. Na kwenye kutumia kwenye dessert basi sana tunatumia hii mbegu ya ndani kama hivi unavyoiona, ambayo unaiblend na kupata unga wake. Kuna recipe ambayo inahitaji kutumia hizi mbegu zikiwa nzima kama hivi zilivyo, na recipe nyingine basi inahitaji kutumia unga wake. Kwa hiyo hii ni hiliki na matumizi yake kama nilivyokufafanulia, na pia inapendeza pia kutumia kwenye chai. Tukienda huko mbele katika matumizi kiundani zaidi, nitakuelezea jinsi gani ya kuchanganya viungo na matumizi yake. Hizi ni pilipili manga. Pilipili manga ni mbegu ambazo kama unavyoziona, na pia ina matumizi tofauti pia. Na matumizi mojawapo ya pilipili manga inatumika kwenye kupikia mchuzi, kwenye kupikia stir fry kama ni wali ama ni kuku ama nyama aina nyingine yoyote, ama kwenye uji, kwenye soup, yote unaweza kutumia pilipili manga. Na pia unaweza kuitumia kati iko nzima kama hivi, ama ukaisaga ukatumia unga wake. Hizi ni mbegu za giligilani. Na hizi mbegu pia matumizi yake basi yanatumika zikiwa nzima kama hivi ama unga wake. Na zikiwa nzima unaweza kutumia kupikia kwenye pilau ama biriani, na unga wake pia una matumizi mengi zaidi. Kwa hiyo tukifika kwenye kufafanua jinsi ya kutumia viungo vya unga, nitakuelezea matumizi ya hii mbegu ya giligilani. Na pia lakini kama unavyojua giligilani inaanzia kwenye mbegu. Kwa hiyo mbegu yake ukiiotesha ndio inatoka majani namna hii. Kwa hiyo majani pia yanatumika kwenye mapishi. Na majani haya yanatumika vipi kwenye mapishi? Yanatumika kama garnish. Yaani baada ya kupika chakula unamwagia juu. Na unaweza kugarnish kwenye nini labda? Majani ya giligilani unaweza kugarnish kwenye mchuzi, unaweza kugarnish kwenye wali, unaweza kugarnish kwenye salad, na hayatakiwi yani yaive. Kwa hiyo maana ya garnish ni kwamba ni kitu ambacho unakiweka mwisho kabisa baada ya kutayarisha chakula chako. Kwa hiyo giligilani kama tulivyoona tuna mbegu, na hizi mbegu ukizisaga unapata unga wake, pia una matumizi kwenye mapishi, lakini pia majani yake yanatumika kwa ajili ya mapishi na upande wa garnish zaidi.
Baada hapo, kiungo kingine ambacho tunacho hapa ni binzari nyembamba. Kama unavyoiona binzari nyembamba, mbegu zake ni nyembamba sana, na ndio maana inaitwa binzari nyembamba. Na binzari nyembamba basi hii inatumika kwenye vitu vingi. Inatumika kwenye kupikia pilau, mchuzi, inapendeza pia kwenye stir fry, lakini pia hata kwenye supu unaweza ukaweka kidogo. Na pia kama unavyoona hii iko kwenye fomu ya mbegu, inasagwa pia unapata na unga wake ambao pia unaweza kutumia kwenye mchuzi. Hapa tuna kiungo chengine ambacho hii tunaita karafuu. Karafuu yenyewe pia ina matumizi, lakini matumizi ya karafuu sio mengi kama hivi viungo vingine nilivyovitaja. Kwa sababu karafuu ina harufu kali sana. Kwa hata matumizi yake kwanza unaweka kidogo tu, labda punje 3, 4, 5 mpaka 6, sio zaidi ya hapo. Lakini inategemea kitu gani ambacho unapikia. Na sana karafuu inapendeza kwenye kupikia kwenye pilau, biriani ama chai. Na kitu kingine ambacho unaweza kutumia karafuu ni tunasema kwenye sweet things kama desserts za aina tofauti tofauti. Okay, hapa tuna hii spices ambayo watu wengi sana hawaifahamu, ambayo hii inaitwa mustard seed. Ni vimbegu vyembamba vyembamba ambavyo matumizi yake basi sana inatumika kwenye kutengenezea pickles. Pickles tunasema kama achari. Inaweza kuwa achari ya embe, inaweza kuwa achari ya mbirimbi, inaweza kuwa achari ya kitu chochote ambacho unataka kutengeneza mwenyewe. Nikisema achari ni zile pilipili ambazo zinachanganywa na matunda mbalimbali pamoja na pilipili. Kwa hiyo hii inatumika sana kwenye pickles. Hapa tuna magome kama nilivyosema mwanzoni, viungo vinakuja vya aina nyingi, kuna vya mbegu, magome. Kwa hiyo kimojawapo cha kinachotumika kwa magome ni kama hiki ambayo ni mdalasini. Nikisema magome ina maana ni magome ya miti. Kwa hiyo kuna miti ambayo inatoa hii spice ambayo inaitwa mdalasini. Na hii mdalasini basi ina matumizi mengi pia. Unaweza kutumia kwenye chai, kwenye mchuzi, kwenye kupikia wali, vyote inapendeza. Na pia ukiisaga utapata unga wake ambao pia una matumizi tofauti pia. Okay, hivi ndio viungo vizima ambavyo unaweza kutumia katika mapishi na nimevielezea tu kwa juu juu kwanza. Tunaenda kwenye viungo vingine ambavyo viungo hivi basi tutaongelea viungo vya unga. Kwenye viungo vya unga ni hivi hivi ambavyo vizima, ukisaga sasa ndio unapata unga wake. Na kwenye viungo vya unga unatakiwa uwe very careful, kwa maana kwamba uvitambue kwa rangi yake, uvitambue kwa harufu yake, na kila kimoja kina matumizi yake. Kama hivi unavyoona, hii hapa ni mdalasini ya unga. Kwa hiyo mdalasini ukiisaga unapata unga wake ambao ni huu. Tofauti ya hii na hii, kama unaona rangi zake zinakuwa zinafanana. Tofauti yake ni kwamba mdalasini poda yake inakuwa very fine, yani ni nyepesi sana, alafu pia ni dark zaidi. Huu ni unga wa garam masala. Garam masala ni mchanganyiko wa viungo vitano tofauti. Kama utakuwa na peni na karatasi ingekuwa vizuri ukaanza kuandika. Garam masala ni mchanganyiko wa viungo vitano tofauti ambavyo ni unaweza kuchanganya hiliki, pilipili manga, korienda, yani giligilani, binzari nyembamba pamoja na mdalasini. Na huu mchanganyiko wa garam masala unatumika aina mbili tofauti. Kuna huu wa unga ambao pia unaweza kutumia kupikia kwenye pilau ama biriani, lakini pia hata hizi garam masala nzima ambazo ukizichanganya kwa pamoja ndio unapata unga, pia zinatumika kwenye kupikia biriani pia na pilau. Nitazirudia tena, ni kwamba unaweza kuchanganya mdalasini, hiliki, pilipili manga, giligilani pamoja na bizari nyembamba. Kwa hiyo ukishachanganya hivyo basi unapata unga ambao unaitwa garam masala. Utaona tofauti ya mdalasini na garam masala ni ndogo sana. Ila garam masala unga wake hauko fine kama wa mdalasini. Hapa tuna unga wa giligilani. Wenyewe una umanjano kidogo, sio sawasawa na mdalasini au garam masala. Kwa hiyo hii giligilani ukiisaga unapata unga ambao ni huu hapa. Na unga huu pia unaweza kupikia kwenye mchuzi ama pilau ama katika stir fry ya aina yoyote. Pia inatumika kama kiungo cha kuchanganyia kwenye nyama za aina mbalimbali. Hapa tuna binzari nyembamba. Kama nilivyokuambia, basi unatakiwa kwanza uvitambue kwa rangi. Kwa hiyo mimi kwa kuviangalia tunajua hichi ni nini, hichi ni nini. Unaweza kuvitambua kwa rangi kabla ya kusmell, ama unaweza kuvijua kwa harufu kabla ya kutambua rangi yake. Huu ni unga wa binzari nyembamba. Kwa hiyo hii ni binzari nyembamba nzima. Ukisaga ndio unapata unga wake ambao ni huu hapo. Pia unatumika katika matumizi mbalimbali kama vile kupikia mchuzi, kupikia pilau, Kufanyia marination ya kwenye nyama za aina mbalimbali. Hapa tuna binzari ya manjano. Hii ni manjano ambayo inatumika kwenye kupikia vitu vingi pia, na pia inaweza kutumika kama dawa. Hii manjano sana inapendeza kupikia ile michuzi ambayo ni ya nazi. Kama utapika samaki wa nazi ama kuku wa nazi, basi binzari ya manjano inapendezesha sana katika michuzi ya aina hiyo. Pia hata kwenye stir fry inapendeza kuweka na pia kumarinate nyama. Hii ni pilipili manga ambayo ikiwa nzima inakuwa hivi, kwa hiyo kisaga unapata unga wake wa namna hiyo. Na huu unga wa pilipili manga pia unaweza kutumia kwenye kupikia uji, kupikia soup, inapendeza sana kwenye soup, lakini pia ni kiungo ambacho kinaingia kwenye almost chakula chote, kwa sababu ya pilipili manga yenyewe ina flavor ambayo inachangamsha chakula. Kwa hiyo ukiwa na pilipili manga basi hata kama mchuzi labda unakuwa unanuka harufu ya shombo, ukitia pilipili manga itakata kabisa. Au nyama unataka kuipika lakini labda imekaa muda mrefu imeanza kutoa harufu, ukitia pilipili manga pia inakata hiyo harufu ya shombo. Okay, sasa tutaingia kwenye viungo ambavyo ni roots. Hivi ndio viungo ambavyo ni mizizi, ambapo kama unavyoona hapa, hii ni manjano, hii ni tangawizi na hii ni garlic, yani kitunguu saumu. Nikisema manjano ni kwamba hii binzari ya manjano kabla haijapatikana ikawa ya namna hii, ni kwamba yenyewe original ni hii. Kwa hiyo hii ndio inalimwa, baada ya kulimwa inakaushwa na kupata huu unga wa bizari ya manjano. Lakini pia unaweza ukaitumia hii ikiwa kwenye fomu ya mzizi kama hivi unavyoona, na unaweza kutumia pia kwenye fomu ya powder kama hivyo. Na matumizi kama nilivyokuambia ya bizari ya manjano pia inaweza kutumika kama dawa. Huko mbeleni nitakufahamisha jinsi gani ya kuitumia kama dawa. Hii ni tangawizi. Ukiangalia unaweza ukasema iko sawa na manjano, ila tofauti wake ni kwamba hii ndani tayari yenyewe ina rangi, na tangawizi yenyewe basi inakuwa ndani rangi yake iko pale kabisa, yani haina rangi, iko colorless. Na pia tangawizi unaweza kuitumia kwenye form kama hivi ya ikiwa ni root, yani mzizi, ama kuna unga wake ambao ni huu hapa. Huu ni unga wa tangawizi, na matumizi yake yote ni sawa. Ila ni vizuri kutumia fresh kabisa ambayo ni mzizi, na pia inaweza kutumika kwenye vitu vingi. Inaweza kutumika kama dawa, inaweza kutumika kama kiungo kwenye chakula, inaweza kutumika pia kwenye vitu vingi sana. Hii ni kitunguu saumu kama unavyoona. Kenyewe pia ni spice ambayo ni mzizi. Na jinsi ya kutumia basi inatakiwa ukishakimegua namna hivi unaweza ukakimenya na kupata hii mbegu yake ya ndani ambayo inatumika kama kiungo. Na kiungo hichi basi pia kinatumika kwenye kupikia mchuzi, lakini pia kinatumika kupikia pilau, ama unaweza ukaitumia kwenye kupikia, kutengenezea marination yani ya nyama aina tofauti, kwa sababu harufu yake ni kali, kwa hiyo inasaidia kukata harufu ya shombo na inafanya chakula chako kinakuwa kina flavor. Kazi kubwa ya spice ni kuflavor chakula, yani kutia ladha kwenye chakula, lakini pia inatumika kama kukala chakula, yani kukifanya chakula kiwe kina muonekano mzuri kwa maana ya rangi kama vile bizari ya manjano. Lakini pia inatumika sana spices kwenye kupreserve vyakula, yani kupreserve kwa lugha ya rahisi ni kwamba vinatumika pia kwa ajili ya kuhifadhia chakula. Okay, sasa tunaingia kwenye spice nyingine ambazo hizi tunaziita hot spice. Hizi hot spice ziko za aina tatu tofauti. Najua wengi ndio zitakuwa zinawachanganya sana. Hii ni pilipili ambayo imekaushwa na ikisagwa ndio tunapata huu unga ambao tunauita chili powder, yani pilipili ya unga. Hii ya pili tunaita paprika. Paprika na yenyewe ni pilipili lakini haiwashi kama chili powder kwa sababu haitengenezewi kutoka kwenye hizi pilipili za kuwasha. Paprika yeye inatengenezewa pilipili zile ambazo hazijakomaa na haziwashi, ndio unapata unga ambao unaitwa paprika. Yenyewe ina smoking flavor, lakini pia Inachangamsha kwenye chakula. Sana sana inatumika kwenye kumarinate nyama za barbecue. Alafu kuna cayenne pepper. Kwa hiyo wanakuwa wanachanganya kuhusu paprika na cayenne pepper. Cayenne pepper yenyewe ni mild kabisa, yani haiwashi kabisa. Na yenyewe pia inatumika sana kwenye kuflavor pia, lakini pia hata kwenye salad unaweza kumwagia kwa juu. Pia cayenne pepper kwa sababu haiwashi, iko very mild na ina tangy flavor, unaweza kuitia hata kwenye smoothie na ikachangamsha, ikawa tu na harufu nzuri, lakini haiwashi kabisa. Huu ni unga ambao tunauita tanduri masala. Yenyewe hii ni masala kwa ajili ya kuchanganyia kwenye barbecue peke yake. Haitumiki kwenye kupikia mchuzi wala chakula chochote ambacho kinahitaji kukaangwa ama kuivishwa. Kwa hiyo yenyewe hii unaichanganya kwa ajili tu ya kuwekea kwenye marination ya let's say kuku, samaki ama nyama ambao unahitaji kuwa na flavor ya tanduri. Okay, tupate break fupi na tukirejea basi tutaendelea na somo letu la leo, ambapo leo basi tunaongelea viungo, matumizi yake na faida zake. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu tunaendelea vizuri na uko na pen na karatasi kuandika, kwa sababu hili ni somo ambalo ni muhimu kuandika. Mpaka tulipofikia tayari tumeshaelezea kuhusiana na viungo vya mbegu, viungo vya magome pamoja na viungo vya mizizi. Tupate break fupi, tukirejea tutaendelea na somo letu hili la viungo, ambapo bado tuna vitu chungu mzima vya kuendelea kuvielezea, matumizi yake, faida yake na jinsi gani unaweza kuchanganya viungo mbalimbali ili kupata blend moja ya matumizi nayo ya kitofauti zaidi. Kwa tupate break fupi basi, tukirejea tutaendelea na somo letu hii la leo ambapo tunaongelea viungo.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena, na leo basi kupitia Mahanjumati utajifunza kuhusiana na viungo vya aina mbalimbali. Kabla ya kwenda break tulielezea kuhusiana na viungo vya mbegu, kisha tukaongelea viungo vya roots, yani mizizi, pia tukaongelea kuhusu magome ya miti. Sasa tutaendelea na viungo vya herbs, tunaviita herbs ama fresh leaves. Tuanze na hizi fresh leaves. Kama unavyoona, kwanza inatakiwa uzihifadhi kwenye maji kama hivi ili zisipate kukauka. Hizi tunaziita curry leaves ama majani ya mchuzi. Na haya matumizi yake ni kwamba tunatumia haya majani peke yake. Haya ni majani ya mchuzi ambapo wenyewe tunatumia haya majani peke yake kama hivi unavyoyaona, na yanatumika kupikia kwenye mchuzi wa aina mbalimbali. Yaani mchuzi wote ukitaka kupikia curry leaves unaweza ukatumia. Na yenyewe basi yanaanza kukaangwa pamoja na vitunguu maji. Kwa hiyo ukitaka kupika mchuzi wa aina yoyote, baada ya kukaanga vitunguu maji unaweza kuyaweka na haya majani, lakini hayawekwi mengi kwa sababu harufu yake ni kali sana. Unaweza kuweka majani matatu mpaka manne basi. Na pia hata kwenye unaweza kutumia pia kwenye jinsi ya kutengenezea kwenye pilipili pia unaweza ukaweka majani kwa sababu harufu yake yenyewe inapendezea kwenye vitu vya hot, yani hot spice. Hapa tuna majani ambayo haya yanaitwa parsley. Parsley na giligilani ukiweza kuiangalia unaweza kuona kama yamefanana. Utofauti wake ni kwenye majani yenyewe. Haya majani ya parsley ni mapana kuliko ya giligilani, lakini pia harufu yake iko tofauti kabisa na ya giligilani. Giligilani ina sweet flavor, lakini parsley harufu yake sio sweet. Na pia kwenye matumizi sana sana inatumika majani ya giligilani kuliko parsley. Parsley unaweza kutumia kwenye kumarinate nyama ya aina yoyote, lakini majani ya giligilani yanatumika kwenye kufanyia decorate, yani kufanyia garnish, Lakini pia unaweza kutumika kwenye kuongeza flavor zaidi kwenye mchuzi. Na pia yenyewe yanawekwa mwishoni kabisa. Ila parsley unaweza kuyafanyia marination kwenye kuku na ukayapikia pia moja kwa moja. Alafu tuna haya majani mengine ambayo yanaitwa mint leaves, ama kwa Kiswahili yana jina lake ni nanaa. Yenyewe majani yake ni mapana zaidi hata ya parsley kama hivi unavyoyaona, na kijani chake ni dark zaidi. Haya yanatumika kwenye sana, yanapendeza kwenye kuchanganyia vinywaji. Unaweza kutumia kwenye smoothie, unaweza kutumia kwenye mojito, unaweza kutengenezea hata kwenye juice. Na yenyewe kwa sababu majani yake ni yana harufu kali, hatuweki mengi. Tunaweka majani matatu manne tu. Unaweza ukasagia kwenye juice ya aina yoyote. Kama ni embe, kama ni nanasi, kama ni ya avocado, any kind of juice unataka kutengeneza, unaweza kutupia na haya majani ya mint na yanatia harufu nzuri sana kwenye juice. Lakini pia mint unaweza ukaitumia kwenye kupikia pia, kwenye kufanyia marination ya nyama. Kwa sababu yenyewe kama nilivyokuambia ina flavor kali na nyama inahitaji viungo ambavyo vitasaidia kulainisha, lakini pia kukata harufu shombo ya ile nyama. Kwa hiyo mint pia inapendeza sana kutia kwenye kumarinate nyama, kwa sababu yenyewe pia inatoa harufu ambayo inakata kabisa ile shombo ya nyama. Hizi ni fresh herbs ama unaweza kuziita fresh leaves ambazo tunatumia kwenye kupikia. Lakini pia tuna dry sasa. Dry ina maana ni majani makavu. Hizi tunaziita rosemary. Hii ni thyme. Alafu hii ni oregano. Haya majani yanaitwa bay leaf. Matumizi ya bay leaf yanatumika sana kupikia kwenye wali, especially wali wa biriani ama mchuzi wa biriani. Lakini yenyewe baada ya kuchatumia, yani ukishaivisha hicho chakula, unatakiwa ulitoe ile jani na harufu yake itakuwa tayari imeshabaki kwenye chakula. Na pia hatuweki mengi, yani tunaweka moja ama majani mawili tu, sio zaidi ya hapo, kwa sababu harufu yake ni kali sana. Hizi zote nyingine ambayo ni rosemary pamoja na thyme na oregano, tunatumia hizi kwa ajili tu ya kumarinate kwenye nyama ama kupikia kitu ambacho cha kuchoma au kupikia kwenye oven. Lakini hatuzitumii hizi kwenye kufry chakula cha aina yoyote. Na kama unavyoziona zenyewe ni kavu, kwa hiyo unachanganya katika nyama ama viazi ambavyo unataka kuvigrill kwenye oven, lakini havitumiki kwenye vyakula ambavyo vinatumika kwa ajili ya kukaanga, yani let's say mchuzi ama wali, havitumiki hivi viungo vitatu. Tuna vingine hapa vilivyobaki viwili. Hii ni vanilla, ambayo sana sana vanilla inatumika kwenye dessert only, ama unaweza kusema kwenye vyakula vya sukari peke yake. Na vanilla sana inatumika kwenye chai, inatumika kwenye kupikia cake, inatumika kutengenezea dessert za aina mbalimbali. Kwa hiyo matumizi ya vanilla sana ni kwa ajili ya vitu vya sukari tu peke yake, haipendezi kutia kwenye kitu chochote cha chumvi. Huu ni ufuta ambao mara nyingi unatumika kama kusprinkle au kunyunyuzia juu ya kitu. Sana tunatumia kwenye kuweka kwenye mkate, kwenye stir fry inapendeza pia, kitu ambacho basi kitakuwa cha mwisho kabisa kukiweka kwenye pishi lako. Nao tutaanza kuonyesha jinsi gani unavyoweza kumix spices mbalimbali na kutengeneza kiungo kimojawapo. Kama mwanzoni niliwatajia jinsi ya kutengeneza garam masala, kwa kama nilivyokuambia mwanzoni, garam masala yenyewe ni hii hapa, lakini mpaka upate huu unga wa garam masala, ina maana unatakiwa uchanganye giligilani, uchanganye binzari nyembamba, uchanganye manjano kidogo, pilipili manga pamoja na mdalasini. Kwa utaweka giligilani, binzari nyembamba, pilipili manga, mdalasini pamoja na hiliki. Ukichanganya mchanganyiko huu ndio utapata garam masala. Kwa kama hujapata dukani garam masala ambayo tayari imeshachanganywa, ina maana ukitumia viungo hivyo ambavyo viko vizima, ukisaga katika blender ndio unapata huu unga ambao unaitwa garam masala, ambao kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, matumizi yake basi unaweza kupikia kwenye biriani ama pilau ama mchuzi. Okay, mix ya pili unaweza kutengeneza curry powder. Curry powder maana yake ni binzari ya mchuzi. Kwa Kwa ina maana mchanganyiko huu unaweza kupikia mchuzi wa aina yoyote ule, ambao curry powder inachanganywa viungo vitatu peke yake. Unaweza kuweka giligilani, binzari nyembamba, binzari ya manjano. Kingine ambacho unaweza uka add kuongeza more flavor ni pilipili manga, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, kwenye mchuzi wowote unaweza kuweka pilipili manga. Kwa hiyo ukichanganya hivi viungo vinne ambao ni giligilani, bizari nyembamba, bizari ya manjano pamoja na pilipili manga, unapata bizari ya mchuzi. Ukiangalia tofauti yake ni kwamba hii ipo dark, hii iko light kidogo. Na hii matumizi yake yako limited, lakini hii curry powder ama bizari ya mchuzi unaweza kutumia kwenye pishi lolote nyumbani. Kuna season nyingine ambayo tunaita Italian seasoning. Yenyewe ni kwa ajili ya kufanyia marination ya kwenye nyama, ambao unaweza kuweka rosemary, ukachanganya thyme. Yaani hii basically unachanganya dry herbs pamoja na thyme. Kitu kingine ambacho unaweza uka add ndani yake humu ili kuongeza flavor ni kitunguu saumu. Lakini kitunguu saumu hakitakiwi kiwe hichi kibichi. Kuna kitunguu saumu ambacho ni cha unga kama hivi unavyoona, tangawizi ya unga. Kwa hiyo ipo kitunguu saumu ambacho ni cha unga. Kwa hiyo ukivichanganya vyote hivi ndio unapata Italian seasoning. Najua watu siku hizi wameendelea, wanapenda kusoma recipe mbalimbali kwenye internet, na unaweza kukutana na kitu kama hicho kwenye recipe ukaambiwa uweke Italian seasoning afu usijue ni kitu gani. Kumbe ni hivi hivi viungo ambavyo tunavyo, lakini ni jinsi tu ya kuvichanganya. Alafu chingine ni tea masala. Hii ndo najua watu wengi walikuwa wanaulizia sana jinsi ya kuchanganya viungo kwa ajili ya kupikia chai. Kwa tea masala kwanza tunatumia viungo vizima, ambapo unaweka tangawizi, mdalasini, unaweka na hiliki pamoja na karafuu. Kama nilivyokuambia karafuu haitumiki nyingi, kwa hiyo ni kidogo tu. Karafuu pamoja na pilipili manga. Kwa hiyo ukichanganya viungo hivi ndio unatengeneza tea masala, kama unapenda chai yako iwe ina viungo. Na inapendeza sana hii tea masala ikatumika kwenye chai ya maziwa. Kwa hiyo unachanganya mdalasini, hiliki, karafuu, pilipili manga pamoja na tangawizi ambayo ni fresh. Unaweza pia ukaisaga ukahifadhi kwa ajili tu ya kupikia kwenye chai, lakini ni vizuri ukatumia wakati iko fresh namna hii. Na jinsi ya kutumia basi utaviponda haya mahitaji yote, utayaponda kwa pamoja, kisha ndio utatia katika chai yako. Okay, spice nyingine ambayo unaweza ukatumia kuchanganyia katika mapishi yako ni tunaita barbecue spices, ambapo wenyewe basi inapendeza sana ukichanganyia tanduri masala, kisha unaweza kuweka pilipili manga, ukaweka fresh ginger pamoja na kitunguu saumu, ukiweka na chumvi kidogo. Kisha kama unapenda spice zaidi, unaweza kuongezea tu kidogo huu mchanganyiko wa curry powder, ambapo kama nilikufahamisha hapo mwanzoni ni unachanganya bizari nyembamba pamoja na unga wa giligilani, manjano kidogo na pilipili manga. Kwa kwenye barbecue masala ama barbecue spice unaweza kuchanganya vitu hivi viwili kwa pamoja na ukapata spice yako kwa ajili ya kutengenezea kwenye barbecue. Tangawizi ina matumizi mengi sana kiafya. Inashauriwa kama una sore throat, unaweza kuchukua hii tangawizi ukaikwangua ukachanganya na asali, inasaidia kulainisha kifua. Lakini pia unaweza kuitumia kwenye chai, ukaichukua hii tangawizi ukaikwangua ukapikia na chai, kisha ukakamulia limau pia.
Nayo pia inasaidia kwa ajili ya mafua na kifua. Pia inashauriwa kwa wanawake ambao ni wajawazito kutumia hii tangawizi kwa ajili ya matumizi ya vyakula mbalimbali, kwa sababu inasaidia pia kukata kichefuchefu. Kitunguu saumu mara nyingi sana wanashauriwa wenye ugonjwa wa presha, wewe unatafuna tu bila kuchanganya kitu chochote, mbegu 3 au 4 kwa siku, yaani asubuhi, mchana na jioni. Inasaidia sana kushusha presha. Spice nyingine ambayo inatumika kama dawa ni karafuu, ambayo inatumika kama dawa ya jino. Pia unaweza kuitumia karafuu kuweka kwenye kopo lako la sukari. Kama sukari yako basi inatengeneza ama inaingiza sisimizi, ili wale sisimizi wakimbie hiyo sukari yako, unaweza kudumbukiza hata punje 2-3 tu ndani ya sukari, na kwa sababu ya harufu yake ni kali, basi wale sisimizi wenyewe wataondoka. Naam, basi mpenzi mtazamaji, na mpaka hapa ndo tumefika mwisho kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ni matumaini yangu basi utakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tumeandalia leo kupitia kipindi hiki, ambapo leo basi tulikuwa tunaongelea kuhusiana na viungo. Ni wengi waliniomba tuonyeshe jinsi gani ya kutumia viungo na yani viungo mbalimbali na matumizi yake. Kwa hiyo ninatumaini basi kwa wale wote ambao waliomba kipindi hiki watakuwa wameburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tumewaandalia leo kutoka hapa Mahanjumati. Kama utakuwa basi umekosa kipindi hiki kuanzia mwanzo, tafadhali tembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online, na utakutana na kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini vile vipindi vyote ambavyo tayari vilishawahi kuruka unaweza kuvipata katika YouTube channel yetu hiyo ya Mahanjumati Online. Pia unaweza kutembelea page zetu nyingine za social media ambayo ni Instagram, na tunapatikana kwa ZainabuIssa_Mahanjumati, na Facebook basi ni Mahanjumati. Kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Na mpaka hapa basi nikushukuru wewe ambao umechukua nusu saa yako kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ulikuwa nami basi Zainab Issa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa. Mpaka wiki ijayo, nikutakia wiki njema. Bye bye.